Kirui, KTN.
Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi wamempa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga idhini ya kufanya kazi na Rais William Ruto serikalini. Wakiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, viongozi hao wa mashinani wamesema wameamua kumruhusu Raila Odinga kuungana na rais kutekeleza ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo yaani NADCO na kushughulikia masuala mengine yanayohusu Wakenya.
Hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu. Kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawasawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawasawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawasawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko, hata hii affordable housing vile vile kuna changamoto. Issues of abductions and torture of the victims, and sometimes killing of those victims, is something that is completely unacceptable. That we have said, we said it even in Busia, and we said it yesterday in Mombasa, and it has been repeated here in the resolutions that we have agreed on today.
Consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama, wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na naunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema.